Kikosi cha Dar es Salaam Young African kimetoka sare dhidi ya JS Kabylie ya pale nchini Algeria, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwelikweli, lakini Yanga wamefanya kila jitihada na kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama moja pale ugenini nchini Algeria. Kwa hiyo Yanga mpaka hivi sasa wanakuwa wana alama 4 wakiwa wanaongoza kundi lao, wakiwa wanategemea sasa matokeo ya National Al Ahly dhidi ya FAR Rabat kuona kwamba National Al Ahly akipata matokeo basi yeye anakwenda kuwa anaendelea kuongoza kundi, lakini mpaka hivi sasa baada ya matokeo yao Yanga wao wanakuwa wanaongoza kundi wakiwa na alama 4 wakifuatiwa na National Al Ahly ambao wao wana alama 3 na mabao matatu ya kufunga, huku Yanga akiwa anaongoza alama 4 na bao moja ambalo kufunga hapa nyumbani alishinda kwa idadi ya bao 1-0 dhidi ya FAR Rabat pale visiwani Zanzibar. Na lakini pia katika mchezo wa leo hii umetoka sare bila kufungana, ikiwa man of the match ni Djigui Diarra, mlinda mlango wa kikosi cha Dar es Salaam Young African, alikuwa na kiwango bora kwelikweli hii leo. Lakini Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na kiwango bora sana, naye pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kuficha mipira, lakini pia kuweza kuitawanya sehemu husika, lakini na kuweza kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Duke Ogabuya ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemwaga jasho kwelikweli kuhakikisha kwamba Yanga wanapata alama moja katika mchezo wa leo hii, ambapo Yanga wamepambana kikosi cha Pedro kuhakikisha kwamba kinapata alama moja. Israel Patrick Mwenda amecheza vizuri sana kwa upande wa mabeki pamoja na Dickson Job, lakini upande wa Mohamed Hussein Tshabalala ameonyesha ukomavu wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo tunasubiria kuona nini ambacho Yanga wao sasa wanaweza kuvuna katika mchezo unaofuata hapa nyumbani Tanzania.